Ni kwa nini Ayubu wakati Mungu alimrejeshea mali yake baada ya majaribu makubwa, wale maadui zake waliambiwa na Mungu, sasa itabidi mwende kwa Ayubu awaombee, maana yeye ni nabii, awabariki tena. Hawa maadui ni wale walikuwa wanamchekelea wakati alikuwa na matatizo. Hawa ni wale watu walikuwa wanamchekelea wakati alikuwa na vidoda, watoto wake wamekufa, ng'ombe na mifugo zake zimeisha na mali yake imeisha, amebaki maskini. Na ukumbuke alipokuwa tajiri aliwapa chakula, aliwalisha, lakini baada ya kwenda chini walikuja wakamchekelea na akamwambia hata Ayubu, wewe ni kama umetenda dhambi. Hii ndio msaada ya wanadamu wengi. Every time ukiwa juu watakufurahia. Ukijaribu kushuka kidogo, ama matatizo ikupate ya kawaida yale upata mwanadamu, ama shetani apitie kwako, maana shetani anaweza pitia kwa mwanadamu yeyote, watakuondokea baadaye, watakwambia huna Mungu, hata uko na dhambi nyingi. Let me tell you my brother, hakuna siku shetani hujaribu watu wake. Kwa hivyo wewe ambao unapitia majaribu, nataka ujue hivi, wewe si wa shetani, wewe ni wa Mungu. The devil doesn't test his own people. Hawezi shetani akajipiga. Yesu alisema ufalme Yesu akajipiga. The reason Ayubu anapitia haya yote mpaka maadui amwambie marafiki, that time walikuwa marafiki, waligeuka baadaye. Wakati uko na pesa, uko na mali, kuna utajiri, utafuatwa, uko na vitu vya kufuatwa, ama watu wanataka wasaidie kupitia wewe, utafuatwa. Sasa the reason Ayubu baadaye alipotajirika tena, ilibidi wale watu waambiwe na Mungu, itabidi mwende kwa Ayubu. This time round si kumuomba, this time round ni kwenda kumwambia tumekuja. Maana hata Biblia inamuita Ayubu nabii. Baada ya kushinda aliitwa nabii. Nabii ni nani? Nabii ni mtu ambaye hupitia matatizo na baadaye anayashinda. Na ndio maana nakuja kwa hii kioo right now, everybody listen to me, nikiwa nimejaa uwezo wa kiunabii na upako wa prophecy. Everybody who is watching me, na kufanya uwe nabii wa maisha yako, ujitabirie kufaulu. Uko chini, umepelekwa chini, umechekelewa, umeambiwa ni dhambi umejaza, ndio maana uendelei. Wale walikula chakula kwako wamekungeuka, wale walikula pesa yako wote wamengeuka, wale ulisaidia na hela zako zote wameenda. I want to prophesy to you. Mungu na akuinue upate pesa ingine na mali ingine na baraka zingine mpaka wakuite Illuminati na wakuite devil worshipper. I prophesy to you. May money locate you tonight in Jesus' name. May the blessing of God locate you in Jesus' name. May cars, beauties, manyumba, baraka siwe kwako sasa kwa jina la Yesu. Maadui wa Ayubu baadaye ilibidi wapige magoti mbele ya mtumishi wa Mungu Ayubu. Awabariki tena. Watakuacha, watasema uko na dhambi, ndio maana uendelei. My brother, kaa kwa laini ya Mungu tu, kaa kwa laini ya Mungu. Hayo ni mapito na itaisha. Siku wa leo na kuombea hivi, yeyote unapitia majaribu, yeyote unapitia mambo magumu, mpaka kila mtu amekuondokea, rise again, rise again in Jesus name. Naitwa Prophet Joshua wa Jesus Fire Kanaani Ministry hapa Embakasi, Mwindi Mweusi Pipeline. Karibu one on one. Namba yangu ya simu ni 0706748314. Leo naombea mahitaji yote: ndoto mbaya usiku, roho ya kushika pesa na ikusaidii, roho ya kuhangaika kwa ndoa, huyu mwanaume, huyu mwanaume, huyu mwanaume, hakuna yote unakalisha, hiyo yote ni SMS, ni inbox, tuongee kwa hiyo namba, ama upige nikimaliza hii kipindi. Kwa jina la Yesu. Uko na biashara haiendelei, andika hapo nieleze. Uko na problem ya mchawi amekuinukia. Juzi nimekuwa Ukambani, mahali watu walikuwa wamekuwa na wachawi, nikaenda huko. Huwa ninaenda kwa mboma za watu, nafanya ibada na watengeneza. Uko na mchawi amekusumbua, mimi huwa wachawi hapo kwa hapo tu direct kabisa kabisa. Mwaka uliopita nimeua wachawi 24. Mtu amekuendea, mtu ulijaribu kumsaidia baadaye akakongeuka, nitumie message. Namba yangu niyo naachia hapo tu kwa comment, 0706 748 314. Leo nafungulia watu pesa, utajiri na baraka. Wale mko na magonjwa yasiyopona, kansa, ukimwi, magonjwa kama vile typhoid, pressure, ama ni mama yako mgonjwa, sukari, kidney failure, anything of the sort. I'm praying for every Problem. Kazini umeinukiwa, I don't know. Niambie sahi tuombe moja. Naingia kwa maombi na usiku nikimaliza tu mwendo wa asubuhi saa 12 takuwa mtu wa kwanza kuongelesha. Hata wale nyota zao zimeibiwa. Unajua kuna watu nyota iliibiwa, unakuta unakaa maisha si yako. Mtu mwingine achukua nguo yako akapeleka kwa mganga, mwingine akachukua kiatu, mwingine akachukua picha hata kwa Facebook akapeleka aka exchange nyota yako. Wewe unateseka, yeye anaendelea. Narejesha nyota leo. Prophet Joshua, Jesus Fire, Kanani, Embakasi, Pipeline, Mwindi Mweusi. Karibu. My number is 0706 748 314. Watakuweka chini, lakini Mungu ashakuinua. Uko juu sasa. We amka, uko juu, umeenda juu yao. Hawakuwezi, walikuwa wanakuongea maana uko juu. Mti ulio na matunda ndio unapigwa mawe. Mungu akubariki sana. Amen.